Makini hakai popote. Hauwezi kuacha kiti mbele. Mtu makini hawezi. Ataenda kukaa mahali ambapo hakuna kiti kingine ili wanaokuja wakae nyuma. Hakai nyuma ili wanaokuja wakae mbele. Namba 4, afya mbaya, kukosa tiba sahihi. Anaumwa, hawezi kwenda hospitali. Anauliza uliza tu kwa watu, anaenda mnaita huku. Nimegundua huku kama kule kwetu kijijini, asilimia kubwa ya watu hawaendi hospitali, wanaenda chemistry. Eti nimeenda kule kwetu wanasema nimeenda chemist. Ha, sasa hapo kuna daktari. Na hivyo anakuuzia dawa kulingana yeye anavyotaka, lakini yeye si daktari. Kwa hiyo ule ugonjwa unazidi kuwa mkubwa, unakosa tiba sahihi. Unaumwa, unaenda kwenye tiba mbadala, wakati hujajua hospitalini unaumwa nini. Madaktari wako pale, Mungu amewaweka. Nenda hospitalini moja kwa moja. Inawezekana kitu chako ni kidogo sana. Kila ugonjwa ukiwahi hospitalini kwa mapenzi ya Mungu unapona. Sasa hawa wenzangu mimi hawa anajisikilizia, anakunywa leo, anaambiwa unaumwa hivyo, ungekunywa hii, anakunywa, ugonjwa unaendelea. Mwisho wake anapoteza maisha au ugonjwa unakuwa mkubwa. Kukosa tiba sahihi, afya mbaya. Namba 5, kunyonywa katika kila jambo. Hawa watu wananyonywa sana. Kwa wale wa mashambani, anapanda mpunga, anaenda kuwaambia watu, naomba unipe hela, nitakapovuna mpunga wangu nitakupa debe 10 kwa 50,000. Maskini anakusanya hizo pesa, anatumia, zinamsaidia pia kwa vibarua labda, lakini mwisho atakapovuna anajikuta yeye alichobakiwa nacho ni magunia mawili tu, mengine yote ni ya watu. Unanyonywa. Ungeacha ukavuna, ungeenda kuuza, lakini sasa umebanwa na maisha kiasi kwamba utafanyaje? Kwa hiyo unanyonywa katika kila jambo. Unauzia korosho huko huko shambani, wakati kuna sehemu za kuuza. We unanyonywa kila mahali, unanyonywa. Na niwaombe watu, mume wangu amenifundisha hili jambo. Ukiona mtu anauza biashara ndogo ndogo, mtu ana biashara yoyote, usiombe akupunguzie, mtu wa Mungu. Anaweza akawa ajala tangu asubuhi. Hiyo bidhaa alinunua shilingi 2000 hiyo hiyo, na unapomwambia yeye amekwambia anauza 2500, unamwambia nipunguzie, niuzie 2000, anakubali ili watoto wake wapate kula siku hiyo. Kwa hiyo amepata hasara, anauza bei ile ile. Epuka, ukitaka ubarikiwe na Mungu, epuka watu wanaofanya biashara zile ndogo ndogo kuomba nipunguzie, nipunguzie. Nunua uondoke. Kwa kufanya hivyo unabarikiwa pia, maana unambariki yule mtu. Mume wangu amenifundisha sana. Tena yeye ameenda mbali, anakwambia ukiona biashara ambazo ndio watu hawanunui ndio nenda kanunue. Si watu naenda afu tunanunua zile nzuri nzuri, kuna nyingine tunakwepa. Yeye ananifundisha nunua zile ambazo watu hawanunui. Kama umeenda sokoni, mtu ana nyanya zake ndogo ndogo, nunua hizo, maana wewe unavyokwepa na wengine nao wanakwepa hivyo hivyo. Sasa hawa watu kwa kawaida wanakosa starehe. Yaani unakosa starehe. Ni starehe gani utapata wakati wewe kwako kila kitu tabu? Namba 2, kutembelea, kwa mfano kutembelea mbuga za wanyama, huwezi, kwako kila kitu ni anasa. Hawa watu utakuta kila kitu ni anasa. Hawezi kuchukua mkewe jioni waende wakapunge upepo wa baharini, hata hiyo nao si bure, lakini anaona hiyo nayo ni anasa. Kila kitu anasa. Mke wangu leo twende ukapumzike mahali fulani. Haiwezekani. Kila kitu wao ni anasa. Kila kitu ni anasa. Kumbe wanaumwa huu ugonjwa. Kuishi katika mazingira duni. Hayo madhara hayo, hiyo ni dalili pia na madhara. Kwamba madhara sasa utakuwa unaishi kwenye mazingira duni. Mazingira duni sana. Namba 9, kuwekwa pembeni, kutokushirikishwa katika kila jambo.
Kwenye familia unaishi hapa hapa Nungwi na ndugu zako wako hapa hapa Nungwi, kitu kinatokea hapa, yule wa Dar es Salaam atajua, ndio anakupigia wewe. Wewe wa hapa hapa hawakwambii, wewe wa mwisho kupata taarifa. Maana hata wakikwambia taarifa una faida gani? Kwa hiyo wewe mara nyingi ni wa mwisho kupata taarifa. Bro, una habari huku kuna hiki na hiki. Hey, jamani, wa kwanza wanawaambia wale wenzako ambao wana uwezo watachanga, we uambiwi. Kwa hiyo unawekwa pembeni katika kila jambo na ushirikishwi. Mkikaa kwenye kikao cha ukoo, na we unanyosha mkono uchangie, mwenyekiti hakuchagui, anawataja wale ambao hata hawajanyosha mkono. Wewe unasemaje? Wewe umekazana mkono huko juu. Yaani wanakuona kwamba hata cha kusema pia huna. Wanakuweka pembeni, kila kitu wanakuweka pembeni. Kwa hiyo wewe unakuwa wa mwisho kupata habari, wewe ushirikishwi kwenye mambo, wewe ni wa mwisho. Tuangalie sababu za ugonjwa. Kukosa uaminifu kwa Mungu. Tunasoma katika Malaki 3:8 mpaka 12. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Tunauliza, tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema tunamuibia kwa zaka na dhabihu. Hapa unaweza usinielewe ukajiuliza swali, kwani wale wanaofanikiwa sana wanatoaga? Biblia inajibu katika Zaburi, hao washapata ya kwao ili kusudi waangamizwe. Wewe uliye unayejiita mtu wa Mungu, ukila zaka na sadaka kwako ni laana. Neno la Mungu linasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Naam, taifa hili lote, kwa kuwa mnaniibia mimi. Ukimuibia Mungu unapata laana. Anasema unaweka pesa kwenye mifuko inayotoboka toboka, iliyotoboka toboka. Kwa hiyo kila kitu kinapita, kinapenya, kinapita. Zaburi, Mithali 28 fungu la 9. Mithali 28:9 anasema hivi, hebu sikia vizuri. Yeye aligeuzae sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Naona mko bize na vitu vingine, kila mtu yuko bize na kitu, ili ikupite uendelee kuumwa huu ugonjwa. Yeye ageuzae sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo ina maana kuna watu wakiomba hiyo sala kwa Mungu ni chukizo. Ni kitu gani unaambiwa? Mungu anakwambia nini ambacho hutaki kusikia? Sala zako ni chukizo. Nyumbani hamna ibada, Sabato unakuja unavyotaka, nyumbani haitunzwi, unafua, unapika, unafanya mambo yote. Unatafuna zaka kwa raha zako. Michango mpaka ujisikie hata kutoa. Yaani utoi ile kwa hiari. Leo kwenye status yangu nimeweka klipu moja nzuri sana. Ukitaka kuwa masikini usiwe unatoa. Yaani uwe mnyimifu. Wenzio wakitoa wewe usitoe. Bana zako, umesikia? Bana. Tunasoma Mithali 3:9 mpaka 10. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika. Muheshimu Bwana kwa mali yako. Anaposema mali, hamaanishi vile unavyowaza wewe. Umeuza biashara yako, umepata faida shilingi 10,000. Hiyo 10,000 ndio mali yako. Mheshimu Bwana kwa hiyo 10,000 yako. Ukipata 10,000 faida, unatakiwa utoe zaka shilingi ngapi?
Na sadaka. Na nampenda Mungu hapa. Mungu ametusaidia sana, anatupenda mno. Fikiria kwenye swala la zaka, wote tuko sawa mbele zake. Kwa nini? Anayetoa milioni 10 kama ametoa kwa uaminifu, na aliyetoa shilingi 1000 lakini ameitoa kwa uaminifu, wote tuko sawa mbele zake. Ni 500 tu ya kwako, 250 kwa 250, toa hiyo ndio yote, na unabarikiwa kwa baraka zile zile. Mwingine anaiangalia anasema, sasa 500 niweke kwenye bahasha. Hivi bila 500 10,000 inakuwa shilingi ngapi? Si 9,500. Namba 2, sababu hizo, kukosa mipango na malengo. Familia nyingi hazina mipango. Baba anapita lwake, mama anapita lwake. Hakuna siku walikaa chini wakasema, mke wangu, mume wangu, haya maisha tuyapelekeje? Mama anauza vitu vyake akipata pesa za kwake. Baba na yeye ndio hivyo, anatoa tu za kula, lakini hajulikani kipato. Mtasumbuka sana. Kaeni chini mke na mume, pangeni mipango. Haya maisha tunavyoyaona tufanyeje? Mke wangu, una mawazo gani? Nenda kaombe ufikirie, na mimi naenda naomba nafikiria, tuje na majibu wote pamoja. Hivyo ndivyo familia zinavyoinuka. Mnakaa chini mnapanga, kwa pato hili tufanyeje ili tuongeze pato mke wangu, tufanyeje tuongeze pato mume wangu. Kwa kufanya hivyo mnainuka. Ni lazima muwe na mipango. Namba 3, kukosa elimu sahihi juu ya uchumi. Elimu sahihi juu ya uchumi. Watu wengi hawana elimu sahihi. Kila kitu kwao dhambi, kila kitu dhambi. Kuna watu ukitaja vikoba hapa anaona bonge la dhambi. Kwani vikoba maana yake ni nini? Nani anajua maana ya vikoba ni nini? Asante sana. Amina. Kirefu chake vikoba ni Village Community Bank. Ni benki vile vile kama benki nyingine. Huwezi kubeba 20,000 ukaenda nayo benki ukapanga foleni unaiweka, si ndio? Lakini vikoba unaweka mpaka 5,000. Shilingi 5,000 tufanye kwa wiki. Una shilingi ngapi hapa? 20,000 kwa mwezi, si ndio? Ungeweza kwenda benki ukaiweka. Hiyo ni benki kama benki nyingine, na ilianzishwa vizuri kabisa utaratibu wake, sawa? Vizuri walianzisha serikali, wa mwanzo wale masanduku yalitolewa na makufuli yake serikali ndio ilitoa. Wakufunzi wa kufundisha wapo, wanakuja wanawafundisha. Watu wengi wameinuka na vikoba, lakini wengi wanakosa elimu sahihi. Akisikia vikoba sasa, wameanza mambo yao. Dhambi hiyo, weka hivyo useme dhambi, wenzako tunainuka. Si dhambi, mtu wa Mungu. Unaweka pesa yako, sawa? Unaweka pesa yako, utaikopa hiyo hiyo pesa yako mara tatu, lakini mwisho wa yote utarudisha pesa yako, itakuwepo na faida utapata. Mke na mume ndio vitu vya kukaa chini mnawaza. Angalieni tu watu waaminifu, mipango ambayo itakuwa sawa. Vikundi kwa mfano ninyi hapa mnaweza mkaanzisha kikundi kina watu 30 labda. Mnamleta mkufunzi anawafundisha. Mnakuwa na vitabu, kila mtu ana kitabu chake cha kama benki vile vile. Kila siku kila mtu ana kitabu. Zile ulizogonga, ulizoweka unagongewa. Sawa? Mnaenda kwa utaratibu mzuri mkiwa watu 30, labda hamna biashara labda ya kila wiki. Mnaamua tarehe 15 na tarehe 30, na mnaanzia pesa ya chini kabisa ambayo kila mtu ataweza. Itafika mahali mtasonga mbele. Ukichukua kwenye kikundi hata 500,000 ukaiingiza kwenye biashara, sio ya kwenda kuanzisha, kuinua biashara yako zaidi. Kama wewe labda una mgahawa, unachukua pesa ambayo unanunua vitu vyote, mafuta, ngano, mchele, unga, sijui nini, unaweka, alafu ndio unaanza kupika. Pesa utaiona faida hii, mtaji huu, na utainuka.
Bahati mbaya sana kuna wengi sio waaminifu. Mtaangaliana watu ambao ni waaminifu, inasaidia sana. Vikoba ni tofauti na mchezo wa kupeana. Mchezo wa kupeana hauna faida, ni hela yako ile ile, sana sana mtu anaweza kula. Lakini hii ni kitu tofauti. Serikali inapigana kila namna ili wananchi wake waishi, kupunguza au kuondoa kabisa umaskini. Ninafahamu kwamba kuna mfuko wa Mama Samia, wametoa pesa kwenye halmashauri ili kuinua wanawake na vijana. Lakini kuna mtu aendi hata hizo, anasema hizo dhambi. Dhambi, mama yako ametoa pesa, wewe ndio ukachukua ufanye biashara. Wengi akipewa zile pesa, sasa ndio wakati wake. Kiatu kizuri gani hana, anaenda kununua. Ni nguo gani alikuwa anaitamani tangu zamani, anaenda kununua. Au anaenda kununulia TV. Pesa za hivyo hatununulii vitu. Pesa za hivyo tunakuza mitaji yetu. We unashona cherehani, unakwenda unafanya nini? Unanunua sasa vitambaa, vitenge, unaweka dukani kwako. Mtu akija kushona anapenda na kitambaa pale pale na kitenge pale pale. Unaenda kuongeza sasa na cherehani nyingine ili uongeze mtu mwingine akusaidie kushona. Baadaye kinakuwa ni kiwanda. Kama kuna biashara nzuri ni kushona. Kwa nini? Wamama tunashona kila siku. Changamkieni tenda. Biblia inasema hivi, labda tutaona. Mvivu ana maneno mengi, ana sababu nyingi. Sasa kanisani tutashona wote. Ha. Sababu za mvivu hizo. Changamka, kajifunze kushona, kajifunze kubake, nenda kajifunze kuoka, kajifunze vitafunwa vyote vizuri vinapatikana kwako. Kajifunze kutengeneza keki, keki nzuri zinapatikana kwako. Vitu vya kufanya watu wa Mungu viko vingi. Ni wewe tu ukiwa connected na Mungu, ukiwa umeunganika na Mungu, Mungu atafungua akili yako, utaona fursa zinazokuzunguka. Watu wa Mungu, mara nyingine magomvi mengi nyumbani ni hali ya uchumi kuwa chini. Baba aliondoka ameacha 5,000, haitoshi unga. Mama ananuna nuna tu, kumbe ananuna kwa sababu mahitaji hamna. Hivi mnajua hata wamama wanaofuatilia sana waume zao ni wale watu wa chini. Na bahati mbaya hata vimwanaume vyenye michepuko michepuko ni wale ambao hawana kitu. Fuatilia utaona. Wanaume wenye mali hata akili zao zinawaza kutafuta zaidi. Hawana muda wa kuchezea kama hao wenzangu mimi ambao hawana kitu. Wao wanawaza wanawake tu. Tuamke. Sababu nyingine, uvivu. Watu wengi sana ni wavivu. Biblia inasemaje kuhusu uvivu? Mithali 6 fungu la 6. E mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake. Kwa nini chungu? Eti chungu akili yake ni ipi? Chungu anaweka akiba. Wakati ambapo mboga nyingi chungu anakusanya anaweka. Wakati ambapo mboga hakuna, chungu anazo. Wakati ambapo nyama nyingi, samaki wengi, chungu anakusanya, anabanika vizuri, anahifadhi. Wakati ambapo zitakuwa zimepanda bei, yeye nini anavyo nyumbani. Ndio akili ya chungu. Tafakari njia za chungu. Alafu tunasoma Mithali 19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi ya mtu mvivu itaona njaa. Mithali 26:13 mpaka 16. Mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Jamani, bawaba si mnazijua? Umeshaziona pale zinasogea? Eti ndio mvivu kwenye kitanda, anasogea sogea, anajigeuza hapo hapo tu. Mlango ukifunguliwa bawaba inageuka, ukifunga mlango inageuka. Eti mvivu hivyo hivyo. Anasema mtu mvivu hutia mkono wake sahani nini? Kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Mtu mvivu Ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Uvivu. Mvivu huwa na sababu nyingi sana. Sasa mimi nikianzisha biashara nani atanunua? Sasa mimi nikilima mboga mboga nani atanunua? Uvivu. Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako, lakini wewe hizo kazi huna. Sasa anabariki nini? Maana haishuki tena, watu wa Mungu. Maana haifanyi nini? Haishuki tena. Sasa hivi nenda kafanye kazi, Mungu abariki mikono yako. Anasema nitabariki kazi za mikono yako, taabu ya mikono yako hakika utaila. Kila kazi unayofanya Mungu anasema utaila. Mungu wetu anatubariki. Wathesalonike wa kwanza 3:6-15 anasema hivi: maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Mmesikia hilo fungu? Kuna watu eti wanafanya mambo yasiyowahusu. Umesikia? Eti kumbe fulani anatembea na fulani. Ukiona kanisa lina minong'ono mingi, ujue kanisa limejaa watu wavivu. Uwe saa ngapi ukienda zako kuchoma maandazi huko? Saa ngapi huko ukienda kupika mama ntilie yako, una hayo mambo. Lakini kwa kuwa uko idle, una mambo mengi. Neno la Mungu linasema kuna watu wavivu wanashughulika na yasiyowapasa. Kaeni mtulie, mfanye kazi zenu. Namba 5, sababu ya 5, akili tegemezi. Unaiga kila kitu mpaka shughuli za kiuchumi. Ukisikia mwenzako kalima kitu fulani, na wewe unaenda kulima hicho hicho. Ukiona mwenzio kafungua genge, badala wewe ufungue uuze kingine, unauza kama kile cha kwake. Unaiga kila kitu. Kila kitu wewe unaiga. Namba 6, utegemezi mpana wa familia. Sikia hili jambo. Utegemezi mpana wa nini? Wa familia. Kuwa na familia kubwa kuliko uwezo wako. Maisha ya zamani ya wazazi wetu, aliyekuwa na watoto wengi huyo ndiye alikuwa tajiri. Kwa nini? Eti ni kwa nini? Mtu ambaye alikuwa na watoto wengi nyumbani na ndugu wamejaa, huyo ndio nani? Kwa nini? Wakiingia shambani heka 2 siku moja. Sasa hivi ni kinyume, watu ni wavivu kiasi kwamba mwenye familia kubwa ndiye anakuwa maskini, maana uzalishaji ni mdogo. Kile wanachozalisha hakiendani na kile wanachotumia. Washughulishe watu ulio nao hapo nyumbani. Kuna familia za ajabu kabisa, wana vijana wakubwa, lakini kila kitu wanaita mtu na kumlipa pesa afanye huyo aliyoko hapo nyumbani. Ndio maana nikagusia kwamba kweli mama, wewe unashindwa kuwa na sindano na uzi, kila kitu mpaka upeleke kwenda kushonewa. Huwezi kushona, huwezi. Kifungo kimeanguka unashona, nguo ya mtoto imeraruka unashona. Na kuna wamama wajanja hakujifunza popote kushona, lakini anashona hata nguo za watoto kupitia magauni yake, anajifunza, anakata tu, anashona kwa mkono. Sasa hivi mtu atasema huo sasa umaskini. Huo sio umaskini, huko ndiko kujiweza. Kwa hiyo kuwa na familia kubwa, kama una familia kubwa, hakikisha mnafanya kazi ipasavyo. Namba 8, namba 7, samahani, kuishi kwa kutegemea misaada. Ukiishi kwa kutegemea misaada kutoka kwa ndugu, wewe unajiandaa kuwa maskini. Na hawa wana lawama hawa, hajanipa, hajanipa, akupe nini? We mikono huna. Kodi yangu ya nyumba karibia inaisha, naomba unitumie. Na mtu ana mikono, ana macho, ana kila kitu. Ukishakuwa tegemezi eti kwa sababu una ndugu yako ana uwezo, hautavuka. Maana Atakusaidia mpaka wapi? Namba 8, kuridhika na hali ulio nayo. Ni kweli Biblia inasema ridhika na hali ulio nayo. Lakini kuridhika huku ninako kusema mimi ni kwamba ile hali yako umeshakubaliana nayo, wala hutafuti biashara ya kuongeza, wala hutafuti namna ya kujikwamua, wewe umeridhika hapo hapo. Unaona ndugu zangu wanavyobarikiwa. Mmeshajifunza kitu. Kuna makabila akianzisha duka, akianzisha hata kuuza karanga, muda mfupi litakuwa duka kubwa. Ni makabila kama nani? Tajeni wenyewe. Kama nani? Waha. Na nani tena? Wachaga. Safi kabisa. Wana akili zenye akili. Anamleta ndugu yake kumuuzia duka, haibi. Yule ndugu yake kwa muda mfupi naye ataanzisha lake. Hawa wengine na mimi hao ukimwita kufanyia biashara hizo sasa ndio za kuhonga mpaka duka lako litakufa. Muha akianzisha biashara akiwa jirani na biashara yako, ya kwako itakufa. Na wengi huwa wanawasema vibaya, lakini si kweli, wana nidhamu ya biashara. Mimi nimewafuatilia. Wana nidhamu ya biashara, wala hawana uchawi huo unaosemwa. Wao nidhamu yao ni kubwa. Hachezei pesa zake. Alafu anakaa mwenyewe dukani. Mchaga dukani anakaa mwenyewe. Anakuhudumia kama yeye ndio mfanyakazi. Wenzangu na mimi, ukiwa na biashara kufungua saa 4, alafu unafungua kwa nyodo. Sijui ipo hivi, sijui ipo, mpaka kama mimi huwa naondoka naenda duka jingine. Lakini hawa wenzetu wanachangamka, karibu mama, hiyo hamna, nikupe nini kingine, angalia kitu kingine, mpaka unasikia raha, unataka kununua. Changamkeni, usiridhike na hali ulio nayo. Changamkia wateja, wahi kufungua duka lako, wahi kufungua biashara yako, uwe na lugha nzuri ya biashara. Jifunze ujasiriamali. Watu wengi sana hawajui ujasiriamali, hawana lugha nzuri za kuvutia wateja. Kumbe unatakiwa ujifunze kuzungumza na mteja. Kuna wateja wakorofi, wavumilie, hao ndio watu wako, wataambiana. Namba 9, kupenda starehe kuliko kazi. Kupenda nini? Kuliko kazi. Unapenda starehe. Kuna watu wanapenda starehe. We unaweza ukawaza labda starehe ni kunywa pombe tu. Hapana, ziko starehe nyingi. Starehe ziko nyingi, anasa ziko nyingi. Hata kujinunulia mahitaji ambayo yako nje ya uwezo wako, hizo nazo ni starehe. Biblia inasema hivi katika Mithali 21:17, mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Namba 10, kupenda usingizi. Kuna watu wanapenda sana kulala. Ndio ile nimesema jana, mumeo anaenda kazini hajala. Mwanaume na yeye anapenda usingizi. Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa masikini. Ni Biblia ndio imesema acha kupenda usingizi. Hapa wengi tunakwama. Kweli unaandaa vitafunwa vitamu sana, lakini unaanza kuviuza saa 3. Nani atanunua? Amka alfajiri. Amka alfajiri. Namba 11, magonjwa ya muda mrefu. Magonjwa ya muda mrefu yatafanya familia kuwa masikini. Hapa ni nje ya uwezo wao. Kumbuka tunasema sababu za umaskini. Watu wanaokuwa na mgonjwa wa muda mrefu, magonjwa yale, mgonjwa amepooza, huendi tena kwenye kazi zako kwa sababu lazima ukae na yeye umhudumie vizuri. Kazi zinalala na huku mgonjwa anahitaji mahitaji. Mnajikuta mnauza hata zile asset mlizo nazo. Kwa hiyo magonjwa ya muda mrefu pia na yenyewe hayo yatawasababishia hivyo. Namba 12, ujinga na upumbavu katika akili juu ya maisha. Kuna ujinga juu ya maisha. Mtu anasema maisha yenyewe mafupi, wacha tu ni ya faidi wewe.
Unafaidi na ufi sasa hivi, unafika mpaka mzee eti ulikuwa unafaidi. Ni kweli, ishi vizuri, usijinyime sana, lakini jiwekee akiba. Biblia inasema weka akiba, ukishamaliza jenga nyumba yako, sawa eh? Weka akiba. Sasa hebu tuangalie tiba. Tiba ya huu ugonjwa ni nini? Tiba namba 1, kuamini ahadi za Mungu na kuziishi. Hiyo ndiyo yote. Niliwaambia sababu ya kwanza ni vile unavyofikiri kwenye kichwa chako, na tiba yake ni kuamini ahadi za Mungu na kuziishi. Mungu amesema nitakubariki, amini. Unapoenda kwenye biashara yako, kabla hujaianza kuuza, mwambie Mungu, paombee pale lile eneo, ombea biashara yako, mwambie Mungu asante kwa mbaraka wa siku ya leo, niko mbele zako, bariki biashara yangu, asante kwa ahadi yako kwamba utabariki kazi za mikono yangu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukifika we mshukuru Mwenyezi Mungu, ili hata wale wenye macho ya husuda wakija kwenye biashara yako watashindwa, kwa sababu umeikabidhi kwa Mungu. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 15 fungu la 4. Hebu sikia fungu hili linavyosema. Lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana Mungu atakubarikia. Pastor, Mungu anasema hakutakuwa na masikini kwetu. Sasa ni hali yako, uliamini hilo fungu au usiliamini? Mimi nimeliamini. Liamini liwe lako, lichukue liwe la kwako. Sawa eh? Mara nyingi mimi ofisini watu wanapita kuuza bidhaa, lakini mtu anakuja analeta nyanya, namwambia sikia, usilete nyanya tu. Kuna mtu hahitaji nyanya, lakini anahitaji vitunguu na ngogwe au bamia. Unapouza nyanya, uza na vitunguu, uza na nyanya chungu, uza na bamia, ndio vinaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama mtu achukui nyanya, lakini atachukua nini? Bamia. Kumbe nyanya anazo, alinunua jana. Usiuze biashara moja. Wewe ni unapika chai, chai na maandazi. Usipike chai na maandazi tu. Tengeneza chupa moja tu anzia ya uji. Uji wako mtamu, aidha wa mchele au wa unga uliotengeneza mzuri. Lakini usiweke maandazi tu, weka na chapati. Kama hutaki kupika wewe kwanza, jaribisha mtu anayeuza chapati. Naomba chapati zako 10 nikuuzie hapa. Baadaye unaona naomba chapati, naomba chapati zinaisha mbili. Kumbe hapa niwekege na chapati. Unaenda mbali zaidi, jamani, kwani hamna vitu vya kuchemsha? Unachemsha miogo, magimbi. Kwa hiyo biashara yako unazidi kuikuza, usifanye moja. Na wale tunaolima je? Wale tunaolima ni hivyo hivyo. Najua ninyi huku hamlimi, lakini wale ninaoongea nao kule pia wanalima. Usilime mahindi tu peke yake. Humo humo kwenye mahindi, mstari mmoja mahindi, mstari unaofuata alizeti. Au mstari mahindi, mahindi ukishapalilia unaweka maharage. Na maharage huwa ni mbolea, jamii ya kunde ni mbolea. Kwa hiyo unajikuta umevuna mahindi, lakini pia umevuna na mafuta alizeti, au umevuna na maharage au kunde. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza mpaka la 14. Sikia watu wa Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza mpaka la 14 ni baraka. Ukianza fungu la 15 ni laana. Katika mafungu hayo Mungu anatuahidi baraka nyingi tu. Kubariki uzao wetu, kubariki kazi za mikono yetu, kubariki mpaka chombo tunachokandia unga, kubariki wanyama wetu. Lakini baraka hizo zina sharti. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kufanya kuyatenda yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakujilia na kukupata. Baraka zina sharti, watu wa Mungu. Sharti namba 1, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na tumesoma fungu linalosema yeye ageuzaye sikio lake Asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mungu anasema hivi, wewe unasema hivi kivyako. Namba 2, anasema utakapoyaangalia na kuyatenda. Mungu ametuambia nini na kutenda nini? Hayo Mungu aliyotuagiza uyatende, yani uyaishi. Namba 3, usipokengeuka katika maneno unayoagizwa na Mwenyezi Mungu, Bwana atakubarikia. Watu wa Mungu, Daudi anasema hivi, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake kuomba chakula. Watu wa Mungu hawatakuwa ombaomba. Mungu ameahidi. Utakuwa na mahitaji yako ya msingi. Utakuwa na yale ambayo hutaomba wala uzao wako hautaomba. Ni ahadi ya Mungu kwetu. Kubali hiyo ahadi, amini, ziamini na uziishi. Tembea kwa furaha kwamba hizo ahadi Mungu alizoniahidi ndiyo sasa hivi sioni, lakini ziko mbele. Ishi ahadi za Mungu. Ishi kama mtoto wa Mungu. Tumesoma fungu la Wagalatia 3:7 mpaka 9. Anasema ninyi ni uzao wa Ibrahimu baba yenu, mkiwa na imani ninyi ni watoto wa Ibrahimu na mtabarikiwa pamoja na baba yenu. Yani baba yenu alivyopewa ahadi za mibaraka ile zinakuwa zako unapoamini. Mtu wa Mungu, mgeukie Mungu na uamini ahadi za Mungu. Najua hapa kuna maswali mengi. Ninaomba nikome hapa ili nikaribishe maswali. Mwenyekiti, karibu. Ninakaribisha maswali sasa kwa hili somo tulilojifunza.